Wengi wanataka kuja sana Arusha. Ndio maana nasema tukijipanga vizuri, kila sekta ikachukua nafasi yake, afu tukaweka as a team. Na watendaji wangu wa serikalini, nataka niwasihi sana katika mkoa huu, msiwe vikwazo, MSITUMIE sheria kumnyanyasa mtu. Amesema mzee wangu hapa, sheria hizi za kudesign majengo ni za zamani, lakini kwa mtu anaweza kaing'ang'ania tu hiyo sheria, yani mradi inamtengezea pesa, hataki kuona kama ina changamoto. Siku moja nikajiuliza, hivi kwa nini hawa watu hawa walioko kwenye hizi sekta ambazo zinawahusu watu, nao wangekuwa na biashara fulani hivi, wangeona ugumu wa biashara, labda wangebadilika. Unamkuta mtu anakuhamisha tu jambo, njoo wiki ijayo. Unajua hiyo wiki ijayo hapa kuna watu wangapi wamekula hasara? Mimi na deadline ya kazi. Ukienda wiki ijayo unaweza jambo lako tumelipitia, lakini tumegundua hapa kuna mambo kayabadilishe. Kama uliyagundua si ungenitafuta ukaniambia, ndugu yangu, kabla hujaja kuniona kama tulivyokubaliana, hebu badilisha 1, 2, 3. Unasubiri siku anakuja, unamwekea mlolongo, alafu unamwambia hata sio vizuri. Anaenda, anafanya, anafikiri ameelewa, unakuja hivi sivyo nilivyokuelekeza. Jambo lakaa miezi na miezi na miezi, mtu anahangaika tu. Hatutendi fair. Ingekuwa wewe ungejisikiaje? Leo kanifuata mtu mmoja, baba mzima analia. Kanunua nyumba kwenye mnada, kalipa 70%. Wakamkabidhi na nyumba, kaingia kwenye nyumba. Kila siku yule mtu ambaye alikuwa anadaiwa na ile benki, si benki nini nini ile financial institution, anaenda anaweka kufuli pale kwenye ile nyumba. Amefanya mambo amefanya, mwisho siku akasema ngoja nimweke mtu wangu. Anaambia wenye, jamani, nyinyi mliuzia nyumba, mbona anasumbuliwa? Atahangaika naye wewe, usipate shaka. Akamweka ndugu yake mle ndani. Wale jamaa wameenda kutafuta kampuni ya ulinzi moja, wameingia, vunja ile nyumba, vunja kufuli, vunja mlango, wakamkuta mdogo mtu, piga, wamemvunja na mguu, wakamchukua wakampiga na wakampeleka pale usa polisi, akapigwa ndani. Ndugu yake anakuja kucheki nini kimetokea, kesi aliyoandikiwa pale, ametishia kuua. Anauliza, mmemkuta wapi? Amekutwa nyumbani kwa. Sasa yuko nyumbani, ametishiaje kuua akiwa yuko ndani? Na hao wamevunja mlango na nini. Baadaye ikaonekana ameonewa, ndio hivyo katolewa pale mahabusu akiwa mlemavu. Anawafuata wale watu, jamani, sikizeni bwana, mimi niliwalipa 70%, naomba mnirudishie hela yangu. Nimevunjiwa vitu vyangu, nilishapa karabati na nyumba, wameharibu hiki na mdogo wangu kavunjwa mguu, nipeni hela yangu. Wanamwambia hiyo barua umeandika vibaya, wewe tuandikie barua kwamba sasa hauko na interest ya kuendelea na kununua nyumba, tukurudishie nyumba. Hayo mambo ya kuvunjwa mguu ndugu yako na nini, toa. Kwa unyenyekevu, kwa sababu ni mtu maskini, maskini hana ndugu yoyote wa kumtetea, hana mwanasheria, akasema sawa, akatoa, akasema naombeni mrudishie hela yangu. Wamemjibu kwa barua kwamba hatukurudishie hela yako, umechelewa, wewe ndio umekiuka mkataba. Kwa kapoteza hela, mdogo wake akavunjwa mguu na nyumba hana. Lakini tunafanya hivyo ni sisi. Hasa kuna wakati najiuliza, hivi unapataje usingizi unavyopewa hata pesa ya kuonea mtu kiasi hicho?